Leo ni siku muhimu sana katika ustawi na maendeleo ya sekta ya fedha, kwani tunao vijana ambao ni washiriki kutoka vyuo vikuu hapa nchini Tanzania bara na visiwani, ambapo tuliweza kuendesha shindano ambalo limeweza kuvutia washiriki zaidi ya 18,000, na kati ya hao tumepata washindi waliopata alama za juu, ambapo wao wako katika wale washindi 20, ikiwa inajumuisha washiriki 102 ambao hawa ni asilimia 0.5 ya washindi wote walioweza kushiriki. Kwa hiyo washiriki hawa wanapaswa kukutana na jopo la majaji, ambapo jopo hili la majaji lina wataalamu kutoka taasisi mbalimbali, ikiwa ni benki ya Stanbic, benki ya Absa, benki ya Standard Chartered, lakini vile vile benki ya NMB, na kwa upande mwingine vile vile tuna wataalamu kutoka taasisi ya uwekezaji wa pamoja, yani UTT, pamoja na uwekezaji wa pamoja kutoka Watumishi Housing. Lengo kuhakikisha kwamba tunapata washindi ambao watakidhi vigezo ambavyo watakwenda sasa kupata zawadi zao siku ya Alhamisi, ambapo katika hafla hiyo tunatarajia kuwa na mgeni rasmi ambaye atakuwa ni Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Nchemba, ambaye ataweza kutoa zawadi kwa washindi. Zoezi hili ni muhimu sana kwa kuwa limewezesha kupata wataalamu ambao wamekuwa wakitumika kuweza kutoa huduma zinazokidhi viwango vya kimataifa, na washindi ambao watapatikana leo hii watapata zawadi mbalimbali ikiwa ni pamoja na pesa taslimu, lakini vile vile katika pesa taslimu hizo watakazopata kiasi ambacho ni theluthi moja wataweza kuwekeza katika hisa za kampuni ambazo zimeorodheshwa katika soko la hisa za Dar es Salaam. Lakini washindi wengine watakaopata alama za juu wataweza kupata fursa ya kuweza kupata kujengewa uwezo katika taasisi mbalimbali za kifedha, na vile vile kuweza kuwajengea mazingira wezeshi ambayo yatawezesha baadaye kuweza kupata ajira katika taasisi hii. Kwa hiyo shindano hili liko wazi kwa wanafunzi wote walioko katika taasisi za elimu ya juu pamoja na vyuo vikuu. Na katika matokeo ambayo tumeyapata, tuna wanafunzi ambao hawatoki katika masomo ya biashara au sekta ya fedha, lakini wameweza kushiriki, ikiwa ni pamoja na vyuo vya uhandisi pamoja na udaktari, na wameweza kufanya na kupata alama za juu. Kwa hiyo shindano hili liko kwa wanafunzi wote bara pamoja na visiwani kuweza kushiriki, na iwapo utaonyesha kwamba unaweza kuitumia elimu yako ya nadharia katika uhalisia, basi utastahili kupata zawadi ambazo zitatolewa siku ya Alhamisi.
Leo nipo hapa kama mmoja wa jopo la majaji ambalo linafanya usaili kwa wanafunzi hawa. Mpaka hivi sasa tumeweza kufanya usaili kwa wanafunzi kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania, vyuo mbalimbali vya Tanzania, wasichana kwa wavulana, na wako wakitokea katika education backgrounds tofauti. Kuna wengine ambao wametokea katika uhandisi, wengine ni madaktari, na wengi wao of course wametokea katika kozi za kifedha na biashara. Na mimi pia nimefurahi sana kwa hawa waliojitokeza. Kwa kweli waliojitokeza ni wengi, inaonyesha jinsi ambavyo Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Fedha inafanya juhudi kubwa sana katika kujumuisha vijana hasa katika kuingia katika uwekezaji na katika taasisi mbalimbali za kifedha katika nafasi ya uwekezaji. Tumekuwa sana tunaongelea kuhusu financial inclusion, huu ujumuishi wa kifedha kama ajenda katika wakati huu, kwa sababu tunahitaji zaidi kuona nafasi za biashara zinaendelea kutokea, na hapa kwenye Mamlaka ya Masoko ya kifedha na Masoko, hapa ndio yanapotokea Mitaji ya kutosheleza kwa ajili ya kuanzisha biashara, kwa ajili ya kuendeleza biashara. Kwa hiyo tunafurahi tukiwaona hawa kwa sababu hawa wanaenda kuwa ambassadors, mabalozi, wanaenda kusema kwa uhakika yale yanayoendelea katika sekta zetu za kifedha. Mimi kama jaji mwanamke ambaye nasimamia hii shughuli nimefurahia sana mwitikio wa watoto wa kike. Wengi wao wamekuja kweli wakiwa na curiosity, wana hamu sana ya kuelewa. Ni sisi tunauliza maswali lakini na pia kidogo sisi tunapata maswali, tunaona wana ari. Na nadhani kwa wanawake huu ni mwaliko wa kuanza kuangalia vile vile sekta ya masoko na mitaji ya kifedha kama sehemu ya wao vile vile kujiendeleza. Mara nyingi tumekuwa tunaongelea habari za vikoba, benki, kukopeshana, lakini vipi kuhusu wanawake vile vile kuanza kuwekeza na kupata faida? Kwa hiyo tukianza nao wakati wakiwa katika huu umri mdogo, wanapata nafasi ya kuelewa na kusave hata kile kidogo chochote kilichopo kinatosheleza kwa ajili ya wao kuja kujiendeleza wao na familia zao hapo baadaye.
Tumekuja hapa tumejifunza mambo mengi, pamoja na licha ya kujifunza pia mambo mengi, tumepata fursa mbalimbali. Pia tumeweza kujua jinsi watu wanavyowekeza na pia huu uwekezaji unavyofanyika, kwa sababu kiuhalisia watu wanakuwa hawana taarifa na hawajui jinsi hivi vitu vinavyofanyika. Kwa hiyo kutokana na ujio wa hii challenge na hili shindano, tumekuja tumeweza kujua jinsi vitu vinavyotakiwa kufanyika, jinsi watu wanavyotakiwa kuwekeza na umuhimu wa kuwekeza katika masoko. Taaluma hii tulioipata kwenye career yetu inaweza kutusaidia kwanza kujua jinsi ya kuwekeza, kwa sababu unakuta mtu ana hela lakini hajui pa kuzipeleka.
Kwenye career yangu.
Ana hela anaishia kufanya zile, wengine wengi wanaishia kufanya bet power, lakini mtu ambaye kweli ni msomi anaweza akatumia hii fursa akajifunza, akajua kweli hivi vitu vinafanyikaje, akaweza kuwekeza na baadaye akaweza kupata zile benefits ambazo anazipata kutokana na uwekezaji.
Anderson Frederick Mtajwaha ni mwanafunzi wa chuo cha uhasibu Arusha na campus ya Arusha. Ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza kwenye shahada ya uhasibu lakini pamoja na TEHAMA ambayo inaitwa Bachelor of Accountants with IT. Na hasa kilichonishiriki au kilichonisukuma kushiriki kwenye haya mashindano ni kwanza ni shauku binafsi ya kutamani kufahamu kuhusiana na mambo ya uwekezaji na faida ambazo zinapatikana katika masuala ya kuwekeza hasa kwenye masoko ya mitaji na masoko ya mitaji na dhamana au ambayo tumezoea kuita kwa wengi tunaita masoko ya hisa. Kwa hiyo hicho hasa ndo ile shauku binafsi, lakini pia na utayari ambao mamlaka ilipoonyesha hayo mazingira ili shindano ambayo lipo, nami nikawa tayari kushiriki na kujiongezea ujuzi na uelewa kuhusiana na mambo ya uwekezaji na fursa ambazo zipo kwenye uwekezaji wa masoko ya mitaji na dhamana.
Kiukweli hii fursa ni nzuri, ni nzuri sana sana sana. Kwa mimi hapa nilijua kwa mara ya kwanza mwaka jana wakati tunafanya field, na niliambiwa tu na rafiki ambaye yeye alishiriki mwaka uliopita juzi. Kwa hivyo yeye hakupata, ila aliniambia nifanye kwa sababu mimi nilikuwa naongea naye kuhusu finance. Akaniambia pia kama uko na interest kwenye finance unaweza ukashiriki kwenye hii quiz au hii research, itakusaidia wewe pia kujua zaidi juu ya finance, jinsi watu wana finance mambo tofauti tofauti. Nikaamua kusoma lile swali, nikasoma quiz, nikaamua nifanye research, nijibu ile essay. Kwa sababu ukijibu ile essay inakuongezea upana jinsi watu wana finance, kila unachokiona unaona project nyingi zinaendelea lakini watu wametumia mitaji kwa finance. Ndio nikaamua kuingia kwenye hii nafasi kujaribu kama nimepita. Lakini pia ninachoomba ni kwamba hii fursa kwa sababu inasaidia sana vijana ambao ndo tunajifunza. Lakini kwa nilipoongea na wenzangu wanasema kwamba wao kuna watu walikuja katika vyuo vyao wakawaelezea kwamba kuna fursa ya kushiriki katika mashindano haya haya na haya, wakawaelezea kila kitu, ndipo wanafunzi wakaamua kujaribu. Lakini chuoni kwetu sisi hawakuja. Kwa hiyo chuoni kwetu sisi, kwa nilichokiona, ni taarifa ni ngumu kupata.
Labda wangekuja na Mzumbe tupate taarifa zaidi, kwa sababu hata walioshiriki Mzumbe ni wachache sana.
Kwa jina naitwa Sabia Mohamed Khamis kutokea Karume Institute of Science and Technology Zanzibar. Natokea katika kozi ya Electronics and Telecommunication Engineering. Na mie nimehamasishwa na kufanya hii challenge. Walikuja watu wa CMSA kutoka bara, walikuja kule kutuelezea kama kuna challenge za all universities in Tanzania. Kwa hiyo mimi nilivutiwa sana na kufanya hii challenge ili niingie miongoni mwa watakaoshinda. Kwa bahati nzuri nimeshinda katika top 10 ya essay. Na kwa chuo chetu tulishiriki baadhi ya wanafunzi, lakini tumetoka wanafunzi wawili tu, mmoja katika essay, mmoja katika quiz.